Kwa ujumla sisi tushafanya maandalizi kuelekea mchezo huu na uzuri tulikuwa na michezo karibu karibu, kwa hiyo tulikuwa tunafanya maandalizi ya michezo yote miwili. Wa kwanza ushapita dhidi ya Azam, kwa sasa kwa siku ambayo imebaki ni kwenda kujipanga dhidi ya Tabora. Tunajua Tabora moja ya timu ambazo ni nzuri na wana nguvu sana, hasa wacheza nyumbani, wanapata support kubwa kwa mashabiki na wenyewe wanacheza kwa kujituma. Lakini sisi kama Dodoma tumewafuatilia Tabora kwa makini zaidi. Tunajua ubora wao uko sehemu gani, lakini pia mapungufu yao yako sehemu gani. Lakini bahati nzuri mechi yao iliyopita dhidi ya Coast tulikuwa uwanjani, tuliwaona vizuri sana. Kwa hiyo na imani tutaanzia pale tulipowaona na tupoona nyuma na kwenda kwa kabili. Najua ngumu, lakini pia wao wenyewe wajua wanakutana na mechi ngumu kwetu. Na sisi mechi yetu ya pili tunatoka, ya kwanza tulipoteza. Kwa hiyo imani yangu na imani ya mashabiki pamoja na wachezaji kwa ajili ya kutafuta ambacho kimetuleta na kwenda kukutana na Tabora tukiwa kwenye nafasi nzuri sana. Asilimia kubwa wachezaji wetu wote wapo na wana hali ya mechi, na ukiangalia mechi iliyopita tukacheza mechi ya ushindani, lakini sisi kama benchi tumejua namna gani tunaweza kujipanga kuhakikisha katika mechi ya kesho tunapata matokeo. Kwa hiyo yangu kubwa kwa mashabiki wetu wa Dodoma ambao wako nyumbani waendelee kusupport, na wale ambao tulikuja nao watakuwepo. Mechi ya Azam ni Azam, kuna namna approach, the way to approach game kutokana na Azam. Azam na Tabora ni timu tofauti, malengo ya Azam tofauti na malengo ya Tabora, hata aina ya wachezaji. Lakini kuna namna tutakavyocheza na Tabora the way tulivyowaona. Kwa hiyo tusitarajie sana kama tutacheza kama vile. Huenda tukacheza vizuri zaidi ya vile, kwa sababu wao tucheza nao ni timu kubwa. Kwa hiyo kuna namna gani, namna nzuri ambayo tutacheza nao, na tunajua ubora wao wa Tabora jinsi ulivyo. Kwa hiyo wanashabiana sehemu ndogo sana na Azam. Kwa hiyo hata approach yetu, the way tutakavyoanza na tutakavyomaliza, tutashabiana sehemu ndogo sana, kwa sababu wana karata za watu ambao wanafanana, hasa watu wa pembeni. Kwa hiyo sisi tunajua namna gani ya kuweza kuwadhibiti. So tarajie mechi ya ushindani, naamini mashabiki watakaokuja watafurahia baada ya mechi. So sisi kawaida yetu kushindana kila tunapocheza, tukiwa nyumbani pia hata tukiwa ugenini.
Pengine kwa kuwa Tabora United ni timu changa, mtakwenda nao kwa uchanga huo huo?
Tafsiri ya timu changa ni kwamba unaona imepanda daraja, lakini obvious nao wachezaji ambao wana uzoefu, hata wengine wanaweza kuwazidi baadhi ya wachezaji wetu, lakini pia ina mwalimu ambaye ni mwalimu mzuri, aliwahi kufanya kazi, ni mwalimu ambaye analijua soka la Tanzania. Kwa hiyo tafsiri ya uchanga kwa sababu wamepanda daraja, lakini kwa benchi, wachezaji, lakini pia hata support ya mashabiki. Ukiangalia wenyewe mkoa huu ndio ligi kuu kwa sasa hivi inacheza, kuna baadhi ya sehemu ambazo zinachezwa ligi kuu mfululizo haupati hata ambacho huku kipo. Kwa hiyo hatuwatafsiri kama wachanga, tunatafsiri timu ambayo ina ushindani.
Kwanza yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama kutoka Dodoma mpaka hapa Tabora kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Sisi kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Tunajua Tabora United ni timu ngeni kwenye ligi, lakini pia pamoja kuwa na ni ngeni kwenye ligi, ila imekamilika kwenye kila idara. Kwa hiyo tunatarajia na ni mategemeo yetu kwamba kukutana na mchezo mgumu katika game yetu ya kesho. Hivyo tumejipanga na sisi kuelekea kwenye mchezo huo, na ugumu wa mchezo wa kesho tunajua. Kwa hiyo tumejipanga kwenye kila idara kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu kwa mchezo wa kesho.
Asante.